Katika hii pishi langu la leo la kutengeneza Crips za ndizi kwa kutumia ndizi mzuzu, kama mnavyoona nitaanza kwanza kumenya ndizi yangu, na ndizi yangu haijaiva sana wala sio mbichi sana, kwa sababu naitaka ile sukari sukari ile ya ndizi mzuzu. Alafu nitaanza sasa kuislice kwa kutumia tu kisu changu, na hapa utabidi uwe mpole, uende kipolepole zaidi, usiwe na haraka, kwa sababu unaweza ukatoa zikawa nene na zinatakiwa ziwe nyembamba ili crisps zako ziwe crispy. Umeona? Zisiwe fluffy. Kama hivi mnavyoona hapo. Kama mnavyoona hapo nimemaliza sasa, nimeshazi slice ndizi zangu hivyo. Nitachemsha mafuta, nitahakikisha yamepata moto, alafu nitaweka hizo ndizi zangu. Utakuwa unajitahidi unazigeuza geuza hivi kwa sababu unajua hizi ni nyembamba sana, kwa hata kuiva kwake na mafuta ni ya moto zinachukua muda mfupi sana. Utaona ukishika kwenye mafuta kuna rangi ya njano itaanza kuiva, yani njano yake itakuwa inaiva. Utajua hapo ndizi zako tayari, na utaona zinaanza kuwa crispy, crispy, crispy hivi. Kwa utajua ndizi zako hivyo tayari, utaziepua.
Stay, stay away from me. Stay, stay away from me. Stay away from me. You keep haunting me. I feel that I've been chasing dreams. Keep holding
Kama mnavyoona sasa tumemaliza, crisps zangu ni nzuri na njano yake imekolea vizuri. Hapo sijaweka kitu chochote, binzari ya manjano sijaweka, hapana. Kwa kinachofuata hapo nanyunyuzia hiyo pilipili masala nimechanganya na chumvi kama ile pilipili ya embe, nanyunyuzia tu kidogo, alafu unaweza sasa ukala. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni katika hii channel, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment chochote hapo chini. Kama kawaida, tutakutana siku nyingine. Bye.